On to the next one kwenye Kali Kuliko inamhusisha Jacky Chant. Yes, ni msanii wa bendi ambaye alifanya vizuri na Malaika Band. Kama una kumbukumbu nzuri, anasema kwamba utawala au ufalme wa Christian Bella pamoja na Nyoshi El Saadat umemalizika kwa sasa. Kwa hiyo ni time yake yeye kuendelea kufanya vizuri, japokuwa alienda zake Tanga na nini na kujipanga na kurudi kufanya makubwa zaidi kwenye muziki wa band hapa jijini Dar es Salaam. Na amesema kwamba kuondoka Malaika ni kutokana na wapambe wa Christian Bella kumwambia oya, Jacky Chant bana anakuja vizuri, anaweza kukufunika. Kwa hiyo ikabidi jamaa move out, you know man. Ameponda baadhi ya tabia ambazo zinafanywa pia na watu ambao walikuwa wakimzunguka kipindi kile cha Malaika Band. You know what? Jacky Chant.
Malaika nimeondoka Malaika mpaka sasa hivi na miaka 3 sipo Malaika. Kwa hiyo ilikuwa ugomvi ugomvi, ndio tunajua tena kazi yetu ya muziki, ugomvi ugomvi, mwisho wa siku nikaamua kuondoka. So niliondoka, nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa pale nje Dubai kwa mkataba mambo yangu mengine kazi. So nimerudi rasmi sasa kuachilia kazi zangu and back to back, yani nipo Dar es Salaam sasa.
Ugomvi ndio umesababisha Jacky Chant anatoka Malaika anaenda kujitegemea. Na siku zote kwenye ugomvi huwa kuna makosa mawili, kama sio pesa basi itakuwa mapenzi na vitu vingine. Wewe ni kipi ambacho kilisababisha ugomvi kati yako na Malaika Music Band?
Kilichosababisha mimi kuondoka pale ni sio hela wala kitu kingine. Wapambe wa jamaa walikuwa wanamjaza kwamba jamaa ukimwachia Jacky atakuja kupanda zaidi. Sawa sawa sawa, ndio nikaamua. Ilikuwa kila siku anamjaza maneno, anamjaza maneno, mwisho wa siku nikaamua nikasema acha nisepe zangu, nitafuta maisha mengine. Yeah, unajua palipo uongozi na Mungu pia yupo. Niliamua na mimi kutafuta njia yangu nyingine mwanangu. Yeah.
Kwa hiyo ulifanyiwa figisu figisu.
Figisu figisu yani. Yeah, figisu figisu wanasema ukimwachia jamaa atakuja kupanda zaidi ya wewe. So mwisho wa siku nikaona figisu zimezidi, nikasepa zangu mwanangu. Yeah.
Wasanii wengi wa Kongo mkijaga Bongo mnakuja mpo kamiligado, ila ikifika katikati kama upepo unakata hivi. Shida inakuwa nini?
Shida ni kila mtu ana wakati wake mwanangu. Ikiwa Bongo, Kongo, wapi, kila mtu ana wakati wake. Na wakati wako ukifika huwezi kuforce. Sawa? Na huu ni wakati wangu, naambia Watanzania huu ni wakati wangu. Nimerudi tena upya kama mfalme mpya. Nimekuja kuchukua na kiti cha ufalme wa muziki wa dance. Nimekuja tena upya. Yeah.
Sasa hivi issue zako nyingi unapiga Tanga eh?
Yeah, nipo pale Tanga. Tanga ni kama kambi. Nina timu yangu pale, tumejifungia pale.
Kwa nini Tanga wakati watu wanazoea Dar es Salaam ndio jiji la biashara, wapenzi wengi wa starehe wanatokea Dar es Salaam? Kwa nini umeamua kwenda Tanga?
Nipo pale kambi, yani nimejifungia ili tufanye kazi nzuri. Huwa nipo Tanga ila nipo pia Dar es Salaam. Tanga ni kama kambi, timu ipo pale. Kwa hiyo nipo Tanga da, Tanga da. Kwa hiyo pale ni kama kambi. Yeah. Yes.
Na is true kwamba Nyoshi El Saadat alitaka kuita kwenye bendi yake ya Bogos Music pale, ila kama ukachomoa hivi.
Najua mimi ni mkubwa zaidi sasa. Mimi Jacky ni mkubwa. Siwezi kutoka juu alafu kushuka tena chini. Yaani nilikuwa juu Malaika, mwisho wa siku nimeamua kutafuta njia yangu. Jacky ni mkubwa tayari. Siwezi tafuta tena hisi niende tena kwa Nyoshi wala sijui FM Academia sijui wapi. No, Jacky ni mkubwa sasa. Jacky ni king. Jacky anatakiwa kutengeneza nyimbo nzuri, video nzuri, Watanzania wanampenda. So ni wakati wa Jacky, yeah. Yeah.
Una maana gani kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba kina Nyoshi wakati wao umeshapita bwana. Sawa? Ulikuwa wakati wa Bella, huu ni wakati wa Jacky. Sawa? Naomba tu mwaka mbeleni nahisi nitachukua kiti changu cha mfalme. Yeah.
Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo amezungumza Jacky Chant ni kwamba hatumii mkorogo kama ilivyo kawaida ya wasanii wengi bwana kutoka Kongo, tunajua eh? Nyoshi amethibitisha kwamba anatumia. Umeona eh? Yeah, sasa kwa upande wa Jack anasema kwamba hapendi kutumia mkorogo na anachukia watu ambao wanatumia huo mkorogo. Yeah, anakubali ngozi yake alionayo na anaamini kabisa yuko sawa zaidi kuliko kutumia huo mkorogo ambao watu wamekuwa wakiuzungumza, wanatumiwa na wasanii wengi sana kutoka pande za Kongo. Yes, Jacky Chant kwenye E News.
Moja ya sifa ya Kongo lazima apige kitaulo hivi, mjichubue, mjipige mkorogo kidogo ili mwake. We umekuja umekataa staili. Mara ya mwisho kutumia mkorogo ilikuwa ni lini na uligharimu kama shilingi ngapi?
Mimi kama mimi natumia mafuta ya kawaida. Mimi natumia mafuta ya kawaida, siwezi kutumia vile vitu. Ukiniangalia utajua mimi sio mtu wa kupaka hizo vitu. Mafuta ya kawaida, mafuta ya watu weupe. Mimi ni kama Mswahili wa pale Kongo, Muluba. Yaani mimi sio mtu wa kupaka hizo vitu. Sipendi mkorogo, sio mkorogo, sipendi kabisa. Sipendi kabisa yani. Yeah.
Basi sawa, asante sana.
Sinachukia wenye wanaopaka mkorogo. Kila mtu ana test yake. Yeah. Mwingine anaweza akapaka akapendeza.